Tuziishi kwa sababu kuna watu wengi wana mahitaji, ambao wengi yatima, wengi wamepata matatizo. Sasa tuwasaidie. Serikali inafanya. Mheshimiwa Rais, mmeona juzi baada ya maafa yale ametoa chakula, madawa na kadhalika. Lakini pia na sisi wenyewe tujenge tabia ya kusaidiana pale penye maafa, lakini pale ambapo watu ni yatima au hawana uwezo wa kufanya kazi tuwasaidie. Kwa hiyo nisisitize tu, serikali inafanya, na tunavyo vituo vya watoto walemavu. Hawa watoto walemavu wenye ulemavu ni watu kidogo wa kutaka kuhudumiwa, mahitaji yao yanakuwa mengi. Kuna baiskeli, badala ya kutembea kama tulivyo wengine wa kawaida, lakini mwenye ulemavu anahitaji msaada wa baiskeli. Kwa hiyo tumuombe Mheshimiwa mbunge, huko unakopita pita kwa wafadhili wako na nini, tusaidiane katika hayo kuendelea kuwahudumia hawa walemavu. Lakini pia mimi kupitia pia wafadhili wananipa huwa baiskeli natoa pale Ilulu, Chitete na kadhalika, na kuangalia mahitaji mengine ili tusaidie mzigo kwa wale wanaowalea. Hatuna kituo maalum, lakini wanarudi, wanaenda shuleni, wanarudi nyumbani, lakini hatuna kituo maalum, basi tusaidie kuwalea. Kwa hiyo hili niwashukuru sana Baba Paroko na wachungaji, naomba mliendeleze, na sisi tunawaombea umoja wenu uendelee, uwe na ubunifu ili tuendelee katika kutoa huduma kwenye swala zima hili la matendo ya huruma kwa makundi mbalimbali. Na serikali haiko nyuma juu ya hili, inaendelea kulifanya. Kwa hiyo kwa kifupi, kuna miradi mingi ambayo serikali imetoa fedha. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana na watu wewe wenye nguvu, mafundi tunatoa hapa hapa Ileje, Itumba, Isongole na kadhalika. Usimamizi chini ya ofisi yetu ya mkurugenzi wa wilaya, yani kupitia mhandisi. Kwa hiyo nendeni mkafanye kazi na kila mmoja afanye kazi. Sasa lakini hata wewe kama binti, mama, umeolewa, mwezi anatoka sasa anaenda kazini, na wewe sio ulale tu nyumbani. Sasa hivi mmeshalima tayari, bado mnasubiri kuvuna. Sasa wakati huu na wewe nenda kazini kule kule, kuna kazi ndogo ndogo. Hata kupika mama ntilie nayo ni kazi. Juzi niliona mfano watu wamepika pombe zimeisha pale. Na ile ilikuwa kazi yangu tu kuchimba msingi. Nikasema ngoja nitoe hofa, nikalogwa, pombe yote imeisha. Sasa kumbe kuna fursa. Kazi ikianza kuna fursa. Wewe mama toka kapike. Kapike mama ntilie sahani zako 3, 5, zikipata wateja wa shilingi 1500 nyumbani unarudi na sukari. Tengeneza kamchicha kazuri, mafuta chukua pale pale nyumbani tu kidogo, kitunguu kimoja, jaribu. Leo imeliwa, kesho unakwambia kitamu, lete kingine. Unaleta sasa, baada ya mafuta unatia na karanga kidogo. Sasa hii nazi nini? Kwa hiyo ndio kazi tunazosema kazi, kazi manake sio mwingine. Yani kulikuwa na dhana ya vijana wanasema kazi mpaka awe ofisini, avae tai kama Mkude alivyovaa tai. Hapana. Kuvaa tai unaweza ukavaa baada ya kutoka kazini. Nenda kazini. Sasa hospitali kule tuna watu zaidi ya 200 kila siku, zaidi ya 100 kila siku. Wanakula wapi kama wewe upeleki mama ntilie? Na vitambulisho vyangu wengi mmechukua, chukueni vitambulisho wale ambao bado ufanye bila kunyanyaswa. Unaweka kikapu chako kina sahani 2 3, unaweza kubadilishia vikombe na nini, unakwenda pale unaweka jiko lako, unapika kwa usafi usafi, unawapa. Kesho tuongeze, unaongeza 10, unarudi maji na kadhalika yawepo karibu. Tumewatengea eneo kule, nimewaambia daktari na watu wanaohusika, tengeni eneo hili liwe la mama nitilie. Kwa hiyo unakutwa pale.
VETA. Sasa akiachia kazi yule fundi akaenda kula Isongole, unajua kuna umbali mrefu sana na Kalulu kule. Sasa hivi sikuona wakina mama juzi Jumamosi, sikuona wakina mama kule tunakojenga tenki, wanakochimba mtaro. Vijana wanachimba mtaro wa urefu wa kwenda na Kalulu kule, kutoka kwenye tanki kwenda na Kalulu ili tuchomoze maji mpaka Ilulu kabisa. Sasa wanakula nini? Nikawa najiuliza wanakula nini? Mwingine na geleni la maji lita 5 kanywa mara moja, mwenzie kamuomba, wamemaliza. Wakina mama mpo nyumbani mnasubiri. Kwa hiyo hiyo ni fursa ambayo inaweza ikafanyika huko. Lingine, wito wangu, kuna uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu. Kwa sababu ya amani, kwa sababu ya kuombewa amani na kuilinda amani, na mimi nitasimamia watu wote muwe na usalama, ili kusudi mkachague viongozi wazuri, viongozi wenye kuwatumikia, na kadhalika. Acheni fujo, acheni ushabiki. Serikali yenu inaenda vizuri sana, inaongozwa vizuri sana na inasimamiwa vizuri sana, vizuri sana. Kafanyeni kuchagua viongozi wenye kuwatumikia, lakini wenye kukwepa dhambi kama vile za rushwa na kadhalika. Tumenyanyaswa sana, tumeuziwa viwanja vyetu, tumezulumiwa mashamba yetu, tumefanya nini. Sasa hizi sio dalili za kiongozi mzuri. Kiongozi mzuri ni yule ambaye anahakikisha wewe unakuwa na amani. Ukiamka asubuhi shamba lako lipo limeshakatiwa lizi, kama ni hati ya kimila imekatwa, kama ni hati kabisa umepewa. Una amani, unaweza ukaenda benki ukakopa ukakopesheka kwa sababu ya dhamana yako ya ardhi. Leo hii unahangaika, kuna jambo linakuuma, lakini unakuja kanisani, kiwanja sina, kimezulumiwa, lakini unaenda kanisani unasema una amani. Hapana. Kwa hiyo kero ya aina hiyo inapotokea, mkuu wenu wa wilaya nipo, mbunge wenu yupo, madiwani wenu wapo, mfuateni ili kusudi tutatue kero hizo za migogoro ya ardhi. Kupitia uchaguzi wa serikali za mitaa tupate viongozi wazuri. Baba paroko, wachungaji mliopo hapa, kero mbalimbali za wananchi mimi ninaendelea kuzisikiliza, kuzipokea na kuzifanyia kazi. Mkiona tu haijafanyiwa kazi muda wake bado, lakini ile ya haraka na inafanyiwa kazi mara moja. Nadhani mliniomba hata umeme siku za Jumapili nini, ilifika mara moja. Maji sijui nini, yalifika mara moja. Kila kitu kinafika kadri mtakavyo nani, lakini nao hivi tunapangilia ili tupate uwezo wa serikali katika kuvitekeleza. Na wengine msiogope. Viongozi wa zamani kama mkuu wa wilaya kweli hawapatikani, ni kazi kumpata, lakini ndio maana iliwekwa kiungo hapa mbunge, ili umfikie mbunge, mbunge amwambie mkuu wa wilaya. Lakini siku hizi wewe njoo moja kwa moja tu, hakuna mtu anayekufukuza. Uwe ofisini, njiani, wapi, simu sawa, si ndio jamani? Ileje oye! Kwa hiyo baba paroko na wachungaji, nichukue nafasi hii sasa kutoa shukrani zangu za dhati sana kwenu. Kwanza kwa kunishirikisha na kushirikiana vizuri sana kwenye shughuli ya Mwenge. Mmeonyesha mfano mzuri sana viongozi wetu wa dini kushirikiana kwenye swala hili la Mwenge. Lakini zaidi ya hapo, niendelee kuwashukuru kwa jambo jema hili mlilolifanya la kuwa na jumuiya umoja wa makanisa. Sijui kama umoja huu mnaweza mkauunganisha wilaya nzima. Yaani ningetamani iwe hivyo. Yaani kwamba isiwe Waitumba tu Isongole. Yaani iwe wilaya nzima. Waipoka wangekuja, paroko Waipoka, Waipoka, parokia Ipoka, Sange, nini, na wao nao waje, iwe mkutano mkubwa sana ambapo sasa tunabadilishana. Hebu niwaombe.
Sio sisi tu tulioko hapa, lakini umewaambia wananchi wote wa wilaya hii ya Ileje na umegusa karibu sehemu zote muhimu, lakini pia umetugusa na sisi. Kwa bahati nzuri, ulipokuwa unasema kwamba ningetamani umoja huu wa makanisa huo wilaya nzima ya Ileje, mimi nilifurahi kwa sababu mwezi wa tatu tulikuwa tumepanga kwamba mwakilishi wa makanisa ya Kipentekoste awasiliane na wachungaji wote wa wilaya ya Ileje na wa CCT nao wawasiliane na wenzao, lakini na mimi niwasiliane na mapadri wanaohudumia parokia za Ipoka na Sange, na kwamba tunaunda sasa si umoja makanisa, ni kitu kinachoitwa Jukwaa la Wakristo. Na hivi tunawasiliana na katibu wa Jukwaa la Wakristo mkoa wa Songwe ambaye ndiye atakuja kutuongoza namna ya kuunda hilo Jukwaa la Wakristo katika wilaya yetu ya Ileje. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwamba hili liko njiani. Ni matamanio yangu kwamba kabla ya mwezi wa 6 tuwe tumekwisha kamilisha jambo hili. Asante sana.